Sasa niwaambie kitu kimoja, mi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wanasimba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wanasimba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe vinne viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo.